Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Apostle Levis 001. Nataka kuzungumza na hawa viongozi na ni watoto wadogo, ni vijana wadogo tu ambao wako kwa serikali hii ya UDA. Unajua, nimegundua kwamba UDA mambo yao hayafichiki, ni hayafichiki hata kidogo, mambo yao hayafichiki. Wana operate kama majambazi. It's either their way or you lose your life, ama ufungiwe, upelekwe jela, uwekelewe maneno, uambiwe ulikuwa na bunduki, uambiwe unachochea watu, uambiwe uko na dola fake, utafutiwe tu makosa za upuzi. You understand that? Nimesikiza vijana fulani ambao wanazungumza na hawana adabu, and you should be ashamed of yourself. Kuna Sudi, kuna huyu MP wa huyu ni Senator Cheruiyot, kuna huyu mwingine anaitwa Cherargei, nani mwingine? They are talking like Kenya ni yao. You know, you talk like Kenya ni yenyu, na kwamba hakuna kitu mnaweza, yani there is nothing Kenyans can do. Nimewasikiliza sana mkiongea, na kuna huyu mwanaume mwingine huyu anaitwa Faruk, mkiongea vibaya kwa hawa ama mkiwakosoa, wanawatumia Subaru, mnakuwa abducted. But the truth is, matendo yenyu inajionyesha kwa watu. Mnaita watu wa kabila na nyinyi ndio wa kabila. Nyinyi ndio mnagonganisha watu. Nyinyi mkienda kwa huko kwa constituency zenyu, mkiongea na kabila ya kwenyu Kikalenjin, mko sawa. MP ama Uhuru ama nani ama Gachagua akiongea na Kikuyu ni wa kabila, lakini nyinyi mkienda kwa mikutano yenu, kwa mazishi yenyu, mtaongea Kikalenjin, president wenyu ataongea Kikalenjin, lakini hawa wengine wakiongea wanasema it is so unfortunate that they spoke in their mother tongue. My friend, my friend, kila mtu ana haki ya kuwa kwa kabila lake. Kama ni Mkikuyu una haki, kama ni Mkalenjin una haki, na hakuna mtu anastahili kuzuiliwa kuongea kabila lake mahali popote. Hakuna mahali katiba inasema ya kwamba usiongee lugha yako. Mahali umekatazwa kuongea lugha yako ni bunge peke yake, peke yake. Are we together? Sasa lately mnachochea watu, you are raising, unajua mnafikiria Wakenya hawajui Kenya mnafanya ile mambo yenyu mlizoea kwamba ya kuganga one tribe against another, 42 against Kikuyu, 42 against, makabila yote. Saa hii hakuna hiyo, hakuna hiyo. Tumewasikia mkisema ya kwamba mkishinda mtapokea, mtaongoza Kenya. Tumewasikia mkisema mkishindwa mtaiba kura. Mnasahau hii sio ile Kenya ya kitambo. Si mliona Gen Z waligoma kidogo hivi mkaingiza maji baridi, na Gen Z hao hao wanawagojea. Are we together? Sasa point yangu yenye nimekuja nayo ni hii, na munisikilize, me am a man of God, na mimi siwezi nunuliwa na pesa. Me I speak the truth. Hiyo mdomo mnarushia rais aliyestaafu, rais aliyestaafu. Mimi kuna clip nimesikiliza mara nyingi sana, Rais Ruto akisema, akiambia Rais Moi akae nyumbani awache kuingilia maneno ya siasa, yeye ni retired, aone venye nchi itaendeshwa. There is that clip. Mbona hamkulalamika hiyo? Na alikuwa ni Ruto alikuwa anaongea, ni Mkalenjin na Moi alikuwa one of your tribes. Mbona hamkukashifu Ruto? Mbona hamkuambia Ruto hivyo si vizuri? Mbona mnaongelelea Uhuru kana kwamba ni rika yenyu? Uhuru is not your equal. Uhuru sio equal. Uhuru is not your equal. Cherargei na Senator Cheruiyot na Sudi. Uhuru is not your equal. Kusoma yenye amesoma hamufiki, mali aliyonayo hamuwezi. Yeye amekuwa baba wa taifa hapa. Are we together? Alichagua kijana yenyu Ruto akamwakarani na yeye. Kulikuwa na very many options, but Uhuru choose your guy from your tribe. Siku hiyo hamkumuongelelea, mlikuwa mnasema ya kwamba Ruto ni mtu, Rais Uhuru ni mtu wa maana sana kwa sababu amechagua Ruto awe running mate.
Na kuna Makalenjin wengine walikuwa very against that, hata waliambia Uhuru, walimwambia Uhuru, Ruto sio mtu mzuri. Many people, many delegation went to Uhuru and told him the guy you are choosing is not good. But Uhuru aliamua kwenda na yeye. Uhuru is a gentleman. Munatukanaga Uhuru aje? Munatukanaga Uhuru aje? Munasema muheshimiwe, lakini nyinyi hamjui heshima ni kusema nini. Respect is a two-way traffic. You guys, you don't know what the word respect means. You don't respect yourself. Munapayukaga kila siku. Muna threaten hata Uhuru. We Cheruiyot, tuko na clip yako ukithreaten Uhuru akiwa president, ukimwambia Uhuru hatukuogopi na vile inaendelea, mko tayari kama ni kupigana watu wapigane. We have heard you saying that. Uhuru hata hakukuchukulia hatua, na alikuwa president angekuchukulia. Mlitukana Uhuru akiwa president and he never did anything to you. Sasa munaongea mkitukana Uhuru vipi? Kila mkichukua tu hiyo microphone. Sasa mbona msiende huku Central? Endeni Central mahali huku kwa Mount Kenya, endeni mtukane Uhuru. Mbona mnamtukanaga tu mkiwa huko kwenyu? Mbona mnamtukanaga mkiwa huko kwenyu? Mbona hamtukani mkiwa Mount Kenya? Mbona mkienda Mount Kenya mnaendaga mikia yenyu ikiwa chini? Hata mkiongea pale mbele, mkipewa nafasi, you speak in like a holy, holy people. Maitwa sisi tunawapenda Mount Kenya, urafiki wenyu hauwezi ingiliwa na mtu. Hauingiliwi na mtu, nyinyi ndio mmewaingilia. Nyinyi ndio mnafanya vituko. You have revealed your true colors. Nyinyi ndio mmeonyesha watu ya kwamba hawawezi kuwaamini. Mount Kenya have got nothing against you. It is you people who are against Mount Kenya. We have seen what you have done. Mnazungumzia Uhuru vipi? Vijana wadogo hamna adabu. Because you are a senator, because you are an MP, because you are in UDA. Unaweza kusimama utukane Uhuru na maneno ya kejeli. The former president mwenye hakufanya chochote kwenyu mlipomtukana akiwa na power. Mnamuuliza nini? Kuna siku mliinvade nyumba yake ya watoto wake. Kuna siku mlimtumia DCI. I mean, Uhuru is a gentleman. Uhuru is a gentleman. Uhuru has a following. Kama anaweza incite watu wake aseme ya kwamba mnaona vile ambavyo tunafanya. Kuna watu wanaweza wakaamuka na nchi hii ikaanza kuwa na vita. Mbona mnataka kuleta vita katika nchi yetu? Just because you are in power. Unajua ilikuwa inasemekana ya kwamba mpatie mtu power utajua character yake, mpatie mtu pesa utajua character yake. You have revealed yourself which kind of people you are. Na kile ambacho hamjui ni kwamba mumezoea kufanya vitu na vita na bunduki na kufungulia watu mashtaka ambayo hayako, kutesa watu, kuwatumia sumbaru. Mnajaribu kunyamazisha ukweli. Ukweli ni kama maji yakifurika yatatoka tu. Hata mkiua watu ambao wanaongea ukweli, Gen Z mliowaua, ukweli ambao walikuwa wanaongea, it is still there. Ukweli ule walikuwa nayo iko, ipo. Sasa nyinyi mnafanya nini? Nini mnauliza Uhuru? Uhuru amewakosea wapi? Uhuru amewakosea nini? Nyinyi mumezoea kusolve vita vyenyu na mkono. Kuna watu tunajua walipiga wazee wengine kofi. Kuna baadhi yenyu mko kwa serikali mlipiga a certain mzee kofi. Hamuna adabu. Mumezoea kusolve mambo yenyu na vita na mikono na vita na unwarranted arrest. Wacheni niwaambie, kuna siku mtakuwa hamuko kwa hiyo power. There is a day that you will not be in that power. Hiyo power yenye unafikiria upo, kuna siku mtakuwa hamko. Kuna siku mtakuwa hamko. Kulikuwako na ma-PS wakubwa sana, hata siku za Uhuru walikuwa very powerful. Siku hizi mikia iko chini. Kuna watu wakati wa Moi, wakati wa Kibaki walikuwa wanatorment watu, wako wapi leo? Na nyinyi pia siku yenyu itafika. Your day will come, you will not be in the government. There will come a government, there will come a government that will jail you. You will not believe it. Na kabila lenyu halitawasaidia. Mnajifitaka kwa makabila, ni watu wetu, ni watu wetu, si watu wenyu, ni matumbo zenyu. Wakenya.
Asante sana. Huo ni Apostle Levis akimtetea vikali aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, akisema kwamba wale viongozi ambao wanamkemea Uhuru ni wale viongozi ambao wako na ubinafsi, hawatakii wengine, wanajiona hao ndio kusema hii katika hii nchi, ambapo ameweza kumtetea vikali akisema kwamba wale ambao wanasema Uhuru ama Gachagua wako na ukabila, lakini wao wakienda makwao ama pale maeneo yao ambapo mahali ambapo wanatoka wanaongea kabila zao, lakini wengine wakiongea na lugha yao wanasema ni ukabila. Ameweza kuzungumza mambo mengi jinsi ulivyoyasikiza kwenye hizo clip ambao umetoka kuyatazama sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Apostle Levis. Kama unavyomjua Apostle Levis ni apostle ambaye anajulikana sana, sio Kenya tu, Tanzania, Uganda na nchi zingine za Afrika. Amekuwa akitabiri mambo mengi na kwa kweli amekuwa yakitimia. Sasa hivi amekuja na hizo tetesi ambayo ameweza kuachia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama. Hebu niachie maoni yako kuhusiana alichosema. Unamuunga mkono ama unapinga alichosema? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe, na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Asante sana.
You are watching Wasos TV.